Kutoka nchini Libya, Tripoli, tukisubiria mchezo Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli iliyokuwepo mjini Tripoli hapa. Nimepata nafasi tena ya kuzungumza na Lauzinho ambaye anaweza akaona tathmini yake baada ya kutoka tu msikitini. Nikasema lazima tuwajuze mashabiki wa Simba ni kitu gani ambacho haswa wanabidi wakione humu ndani. Bwana, nasikia baada ya kutaka kufanya mazoezi usiku huu mmekataliwa kufanya mazoezi. Hivi kwa nini wamewakatalia kufanya mazoezi usiku huu?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, biheri ya afya, wote tunashukuru wazima. Na unajua kabisa timu za Kiarabu huwa zina fitina nyingi na zina tabu nyingi, na ukiangalia katika kanuni za kafu huwa lazima timu ifanye mazoezi katika ule uwanja wao ambao wanapaswa kucheza, lakini kwetu sisi huku unaona imekuwa tofauti na Waarabu, si unajua shida zao, wana tabu sana. Kwa hiyo kwenye swala hilo Waarabu, na ukiangalia huku tunapokuja kucheza ni Libya, na Libya unajua kabisa Waarabu wao ni watu wale Waarabu wenye vurugu. Kwa hiyo tumejiandaa na tumejitahadhari kwa mambo yote, na tushachukulia mazoezi, tushafanya training nyingi katika section tofauti tofauti, na mwalimu Fadlu David ameshapiga mbinu zake nyingi. Kwa hiyo kinachobakiwa tu ni kumkafini mtu kesho katika majira ya saa 1 huku Libya, ila saa 2 Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi tumejiandaa vya kutosha na hatuna tatizo na hatuna shaka lolote, na kweli wameleta hiyo propaganda yao, lakini sisi haitutoi mchezoni.
Naam, tumeona Simba wakiwa wanafanya mazoezi katika uwanja wa hotelini toka awali walivyokuwa tumefika hapa wamefanya mazoezi. Kwa nini wasitumie uwanja ule? Na kanuni kama ulivyosema zinaruhusu. Watu wengi wameshindwa kuelewa wakiwa wanafurahia kwamba mashabiki wa Simba wanasema kwamba uwanja tumeingia tumefanya mazoezi. Hebu wajuze hili swala kwamba uwanja unaotumika ni tofauti ambao mtakuja kuchezea.
Kwetu sisi ni jambo la heri la kufanya mazoezi katika uwanja wa hotelini, kwa sababu pia ni fursa kwetu, kwa sababu ukiangalia
Linakuwaje jambo la heri au hutaki kuuzoea uwanja ambao unaenda kuchezea?
Kiwanja tunachoenda kuchezea ni cha kapeti. Na viwanja vya kapeti ukiangalia hapa KMC Complex ni kiwanja ambacho kimeshazoewa. Kule kwetu Tanzania kiwanja cha nini Azam nini ile KMC Complex ni cha nyasi bandia, na ukiangalia tumekitumia sana kuchezea mazoezi. Na ukiangalia for example pia kiwanja cha pale Bunju kile kimoja ni kuna kiwanja cha carpet na kuna kiwanja cha nyasi ya kawaida. Kwa hiyo kusema nyasi bandia ni kawaida na carpet huwa ni kawaida. Unapolizolea carpet hili ni carpet lile ni vile vile, hakuna utofauti wenyewe, yote ni yako similar. Kwa hiyo tumechezea ule uwanja wa hotelini nao pia ni wa kapeti, kwamba tumechukua mazoezi pale, pia itakuwa ni nzuri kwetu kuziba zile pia mbinu zetu ambazo tulizozianzisha, kwa sababu either tunaweza tukacheza uwanja wao ule ambao tunapaswa kucheza hiyo mechi, pia wakatega vitu vyao au vitu vyao wakavitega, wakachukua mbinu ambazo sisi tunazifanyaje, tunazozipanga. Kwa hiyo kwetu sisi ni advantage kubwa kwa wao kutunyima uwanja, lakini lazima tuweze tukaukagua uwanja kesho au kwa sababu ni kanuni nazo zinasema lazima uwanja ukague, ujue uwanja uko vipi, muda utakapofika mida majira saa 10 tutaenda tutakuangalia uwanja, tutaukagua kagua kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya saa 2, saa 1 kwa Tanzania saa 2. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna tatizo, hatuna wasi, na ukiangalia pia mashabiki wao hawataki kutoa ushirikiano wa kusapoti timu nyingine zaidi ya kwao, na kule mashabiki wa timu pinzani hakuna ambaye ataweza kutusapoti sisi, ila wapo Watanzania ambao wako Libya na wapo Watanzania ambao wapo japo kwa uchache, ambapo kuna wengine wanasoma, kuna wengine wanafanya kazi kule, watakuja kutusapoti. Uchache wao utakuwa ni unit kwetu, kwa sababu tunajua Simba ni nguvu moja. Sisi nguvu moja yetu tunaipeleka kokote, yani sehemu yoyote, na slogan yetu baya ubwela. Kwa hiyo wao mashabiki wao watakuwa kama mashabiki wetu, kama slogan ya Mandonga au Ndoigi, Kwamba mashabiki wao watakuwa ni mashabiki wetu. Kwa hiyo ile vibe la kelele watakalolipiga tutahisi kama tupo Lunyas hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo kwetu sisi ni heri, kwetu sisi ni raha, na kwetu sisi tutatumia mbinu zetu kwa sababu Simba ni kubwa kushinda Al Ahli Tripoli, japo kuwa wao wana historia katika kombe hili la shirikisho na CAF Champions League, lakini kwetu sisi hatuangalii hivyo. We are number 7 in the rank of Africa football nini federation, so just you don't fear any kind of team in this Africa, and then we behave to play a good mchezo mzuri ambao utakaoleta tathmia au tathmini, tuseme tathmini nzuri ya mpira wetu. Kwa hiyo we not fear na we will play good and if God wishes, inshallah tutashinda almost goli 3 au 4 na kuendelea.
Kwa fitina fitina ambazo watu walikuwa wanadhania sana na vurugu zile za mara kwanza zimepungua baada ya kuingia mkiingia mazoezini na kufanya majukumu mengine ambayo yanapaswa kufanya hapa Libya ya muhimu.
Sababu ni uwanja ni karibu na hotelini pale pale na hoteli tulifika sisi ni 5 star. As you know, Simba Football Club is the big team in Africa, big brand. So we have a big boss, Mo Dewji, billionaires. Kwa hiyo we don't fear any kind of people. Na pia tunajibehave kwamba tunaweza tukafanya mazoezi pasi na shaka la watu wote, labda wao wapige bunduki ndani ya uwanja, lakini hata wakipiga mabomu wao wakiwa nje, kwa sababu pia ule uwanja tuliokuwepo sisi hakuna labda disturbance yoyote ya watu kupiga makelele nje yao. Kwa hiyo hata kelele zao wakipiga sio eneo ambalo husika, kwa sababu mpaka uingie ufanye vurugu na kelele lazima uwe umeingia ndani ya hoteli au either uwe ugorofani jirani na hiyo hoteli. Kwa hiyo kelele zao hazitushtui, na ukiangalia hata kwenye video za wachezaji wanaocheza utulivu upo mwingi na tunafanya mazoezi mengi. Debora Fernandes Mavambo amejiandaa na ametuahidi atafanya soka, atapiga mpira mwingi sana. Tutamuona pale Debora Fernandes Mavambo akiachia moja mbili na Charles Ahoua akifanya mambo yake, Steven Desse Mukwala au Christian Leonel Ateba akifanya vurugu zake. Huku nyuma kuna Che Malone Fondoh, Kuta Eriko, Chamou Karaboue na Abrazaki. Tumeongea nao vizuri, tunataka ule mabululu awe mamalulu. Umeona? Yale mabululu tutamfanya awe nani? Mamalulu. Kwa hiyo atakuwepo katika vidume pale. Kwa hiyo yule lazima afanywe mamalulu. Wao wanamsifia mabululu, sisi tunamuita mamalulu. Tutamuonyesha kazi ya Yukuta Eriko, Che Malone Fondoh, jinsi anavyokaba pale. Na kwetu Pipin Musa Kamara amejiandaa vizuri na anaitamani, ana hari ya hiyo gemu. Ukiangalia pia Aishi Salum Manula pia anaitamani hiyo gemu. Kwa hiyo ni swala la kocha tu kurusha jezi, yoyote atakayewahi kuidaka ataanza katika kile kikosi. Ukiangalia tuna kikosi kikubwa, kikosi chochote, na kuna wengine wachezaji ambao wana hari ya kucheza mchezo ule kwa sababu ni wageni na wanatamani sana kucheza huu mchezo. Kwa hiyo kwetu sisi it's good, it will be good and we hope we will win this game.
Na tumeona Lauzinho, nilikuuliza swali jana nikakwambia bwana, unavyoona mazoezi wanaofanya Al Ahli Tripoli na mifumo yao inavyoweza, mmejiandaa vipi kuwakabili? Ukaniambia nitakujibu leo, nataka unijibu hapa live na wana Simba wakusikia na wana michezo kwa ujumla.
Kocha Fadlu David amejiandaa kwa tekniki nyingi, ana mifumo mingi, sitoweza kuisema, lakini kwamba tupo vizuri, tuko ngangari na tumejiandaa kwa vita yoyote. Endapo akibadilisha mfumo ndani ya uwanja tutamfanyia ubaya ubwela mule mule ndani ya uwanja. Kwa hiyo tumejiandaa zaidi ya mifumo minne. Kwa hiyo yoyote atakayeingia atakuja kukutana tu na nyuki. Akiingia tu akitaka mabishano tutamwekea striker mbili pale, atabishana nayo. Ateba huku kuna Desse Mukwala, wote watu wa spidi. Akitaka kucheza mpira tafu tutamwekea Kibu Dennis kule pembeni, tutamwekea nani huyu Joshua Mutale Budo Boxer, tutamwekea watu wafanyaje, watu wa mbio, tutamwekea Christian Ateba pale kati, tutaweka viungo ambao wana akili mbaya, wakina Kagoma wapo, tuna wakina Augustine Okejepha, tunaye Mzamiru Yassin kiungo punda. Kwa hiyo wote hao wamechafukwa, Fabrice Luamba Ngoma, wote hao wamechafukwa. Wakitaka mpira kibabe tutaenda nao, wakitaka mpira wa kustaarabu kucheza pasi tunao pia watu wa kucheza mipira hiyo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa mifumo yote, tumejiandaa kwa namna yoyote. Kwa hiyo tuko fiti, tuko kalkiti, hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote. Kuna tetesi ambazo nimezisikia huenda leo ni Ateba akaukosa mchezo wa kesho kutokana na kanuni zile za leta wapi vipi, imekaaje ile swala?
Mpaka ukaona mchezaji Anasafiri, ana join kwenye kikosi. Hatuwezi tukapoteza hela yetu kumkatia tiketi mchezaji kwenda mpaka Libya alafu aweze kukosa mchezo. Leonel Christian Ateba atacheza na atakuwepo kwenye kikosi cha kesho, na nitakutajia kikosi cha kesho kitakuwaje, na mashabiki wa Simba mtakiona kikosi chenu na mambo yatakuwa vizuri.
Na.